Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye pia alikuwa mbunge wa hapa, Mheshimiwa Riggy G, mtu wa nguvu. Your Excellency, kwanza niruhusu kwa ruhusa yako nishukuru Mheshimiwa Deputy President. Wakati ya uchaguzi huyu Riggy G alitoka, Your Excellency. Yeye ndio alifanya watu wakakaa pamoja. Your Excellency Deputy President, zunguka anga hapa, hata kibanda ya soko tutakuwekea kwa kona. Ya pili, Your Excellency, tunakushukuru kwa hii mradi ya soko hii. Hii soko itaajiri kando na wale watauza hapa 4,000, Your Excellency. Kuna wale watakuwa mashambani wakipanda mboga, viazi na nyanya, wamepata mahali ya kuuza hapa. Kuna wale watu watakuwa wanafanya kazi ya kubeba, watapata kazi hapa. Tunakushukuru Your Excellency. Mambo ya ujenzi ya manyumba, wewe mwenyewe tunakushukuru kwa sababu wakati ulikuwa waziri wa higher education ulisema vijana wa Kenya waende wasome masomo ambayo wanapata taaluma ambazo zinaweza tumika. Kwa sasa Your Excellency, kwa mpango yako ile umebadilisha elimu, mambo ya watu kusoma parts of a grasshopper hiyo imeisha. Watu wanasoma mambo ambayo itawasaidia kwa maisha, na tunashukuru wewe kwa sababu hiyo sasa ndio inafanya vijana wanapata kazi. Your Excellency, kando na maneno ya housing, watu kupata manyumba na kupata kazi, hii mradi itatusaidia kuhakikisha mashamba yetu kule mashinani hatutakatakata ikiwe ndogo ndogo tukose mahali ya kupanda chakula. Sisi tunakushukuru sana kwa sababu serikali yako inafanya kazi. Your Excellency, wiki hii results imezinduliwa form 4. Na wakati results imezinduliwa, Your Excellency, serikali yako imerelease 31 billion kwa mambo ya masomo katika taifa hii. Na watu wanaendelea kule Nairobi ati wanaenda kortini. Sisi tumekataa mambo ya watu wachache kujaribu kuhujumu mambo na mpango ya serikali. Sisi tutakuunga mkono na tutasongesha hii kazi mbele. Ya mwisho, Your Excellency, pale MTRH ambayo unatupatia, tunaomba pia KEMRI, kwa sababu wewe umelete community health workers, kuna watu pia wanafaa kufanya utafiti. Tunaomba KEMRI ikuje pale na pia KIRDI, Your Excellency, utuletee kazi iende mbele. Asante sana, Your Excellency.